Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Patrick Aussems ambaye ni kocha mkuu wa Simba Sports Club amesema kuwa ana kazi ngumu ya kufanya kwa sasa baada ya nyota wake kujiunga na timu ya taifa Taifa Stars. Kocha huyo amedai kuwa wachezaji hao wameharibu mipango yake kwa mechi yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika kutokana na muda ambao watakaokaa ndani ya kambi ya Taifa Stars, ambapo wanatarajia kurudiana na Harambee Stars tarehe 4 mwezi wa 8 2019. Patrick Aussems amesema kuwa wachezaji hao watarudi siku chache kabla ya mechi yao ya kimataifa ambapo wamepangwa kucheza na UD Songo ya Msumbiji hapo Agosti 10. Wachezaji hao ambao wameenda Taifa Stars kwa namna fulani wametibua mipango yangu kwa sababu watarudi siku mbili kabla ya sisi kucheza na UD Songo. Wakija ni lazima wapewe mafunzo maalum ili wawe sawa na wenzao, kitu ambacho unaona kinatibua mbinu zangu, alisema Patrick Aussems, kocha kutoka nchini Ubelgiji. Aussems ataiongoza Simba Sports Club kwenye michuano ya kimataifa kwa mara ya pili mfululizo, ambapo kwa msimu uliopita waliweza kufika katika hatua ya robo finali ya michuano hiyo ya mabingwa barani Afrika, na safari hii wataanza katika hatua ya awali wakicheza na timu ya UD Songo kutoka nchini Msumbiji. Mechi ya kwanza watacheza nchini Msumbiji Agosti 10 na watarudiana Dar es Salaam kati ya Agosti 23 na 25, na baadhi ya nyota ambao wapo katika timu ya taifa ni pamoja na nahodha John Bocco, Ibrahim Ajibu, Gadiel Michael, Jonas Mkude, Hassan Dilunga, Erasto Nyoni pamoja na goalkeeper Aishi Manula. Wakati huo huo, wekundu hao wa Msimbazi wamepanga kuifuata Disongo ya Msumbiji kwa ndege binafsi ili kutokuwachosha wachezaji wao. Wekundu hao wa Msimbazi wataikabili Disongo Agosti 10 ugenini kwenye mchezo wa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika. Mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Crescentius Magori amesema mbele ya waandishi wa habari kuwa wanafanya mpango wa kupata ndege binafsi kuwapeleka wachezaji katika mchezo huo na kurudi. Tayari nimepata barua pepe kutoka CAF na TFF kuwa Disongo wamechagua mechi kufanyika Agosti 10 na itakuwa saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Tunajua muda hautoshi kwani wiki nzima tutakuwa katika harakati za Simba Day. Utaratibu unafanywa na kama Mungu akipenda tunaweza kupata ndege binafsi ili timu iende na ndege hiyo moja kwa moja icheze mechi Msumbiji kisha igeuze kurudi Dar es Salaam. Tunafanya yote hayo ili kupunguza uchovu wa wachezaji kutokana na mizunguko mirefu kwa ndege za kawaida, alisema Crescentius Magori ambaye ni mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.